Tumekutana hapa kwa tukio hili kubwa na azimu la uzinduzi wa vivuko hivi viwili ambavyo vinakwenda kujibu kero ya wana Dar es Salaam, wana Kigamboni na Watanzania kwa ujumla wake. Leo inaenda kuandikwa historia mpya ya kuepusha na msongamano, ya kuepusha na upotezaji wa muda watu wa Kigamboni, wana Dar es Salaam na Watanzania mbalimbali wanaopitia na kupita njia hii. Uzinduzi wa vivuko hivi vya Azam Marine, Mtanzania wa hapa Kigamboni aliyekuwa anakaa dakika 30 mpaka saa nzima akisubiri kivuko, historia inaandikwa, hatatumia muda huo tena, atakuwa yeye anasubiriwa na kivuko. Rais Samia hoye! Kivuko cha Azam Marine kinatumia kati ya dakika 5 mpaka 6 kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, na kinabeba Watanzania wataingia katika kivuko kimoja 250. Sasa tuchukue wastani wa dakika 10 kivuko kitatumia cha Azam Marine kikiwa kimebeba Watanzania 250. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kivuko kimoja kwa muda wa dakika 10 kikibeba watu 250 kwa lisali moja kitakwenda kubeba mpaka watu 2500. Na kwa sababu viko viwili tunavyoanza navyo, maana yake kwa lisali moja vivuko hivi viwili vitabeba watu 5,000 na kwa siku moja vitakuwa na uwezo wa kubeba watu mpaka 50,000. Eneo hili sisi shida yetu kubwa ni kwamba watu wanaovuka hapa wanafikia 70,000 kwa kila siku. Nataka niwahakikishieni ndugu wananchi ya kwamba vivuko hivi tumevikagua kupitia shirika letu la serikali la ukaguzi la TASAC. Vivuko hivi vimekaguliwa na vimepata ithibati zote, na kwa hivyo vivuko hivi ni salama, na tunawashukuru sana Azam Marine na TEMESA kwa kufanya kazi na TASAC kwa pamoja kwa masikilizano. Mmekagua vizuri, na mimi na mkuu wa mkoa tulipata nafasi pia ya kuvikagua na tumejiridhisha kwamba hivi vivuko ni salama.